Niligundua mambo mawili tu. Moja, madiwani hawa hasa wa mkoa wa Arusha, sijui nini kilitokea, walitishwa wakawa waoga sana. Yaani ilifika hatua wakawa kama vile wapo kama rubber stamp. Hawawezi kuamua kwa sababu wakiamua kuna mtu atawaambia hapana. Hawawezi kufanya kazi, wakifanya kazi kwa sababu kuna mtu atawaambia naona unanifuatilia. Ikawafanya madiwani wakawa wanyonge, wakasema bora liende kuliko kushughulikiwa sisi wenyewe. Kwa hiyo tumekaa kwenye vikao kwa madiwani ambao tumekutana nao katika halmashauri tatu takribani, maanake Arusha DC, Arumeru pamoja na Arusha Jiji. Tumewapa ujasiri, walichaguliwa na wananchi, wanatakiwa kusimamia interest za wananchi kwenye vikao vyao. Na tukawaambia awe ni mwenyekiti wa halmashauri, awe ni meya, yeye ndio bosi wa halmashauri, yeye ndio bosi wa jiji. Maanake hapa meya wa jiji hakuna mwingine, akikaa kwenye kile kiti chake baraza likaamua labda waende kinyume na sheria. Na sisi tumefundishwa habari ya D by D, development by devolution. Na nyinyi mlivyoamua kushusha madaraka kwa wananchi, maanake wawakilishi wao ni hawa madiwani. Na nikawaambia hawa, na naomba huu mfano niurudie ili labda tuweze kuelewana. Mstahiki meya ni sawa na spika kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano. Mkurugenzi ni sawa na katibu wa bunge. Dasi ni waziri mkuu wa bunge la wananchi la wilaya, halmashauri au jiji au manispaa. Na mkuu wa wilaya ndio rais, na ndio maana anaenda kwa mwaliko wa meya kwenye kikao. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI, tunataka halmashauri zisimamie mapato na matumizi na mipango ya maendeleo ya maeneo yao bila kuingiliwa na mtu yoyote. Na kwa hilo tunaamini ushirikiano utakuwa mkubwa, na sisi kama walezi tutakuwa sehemu ya kufacilitate ili waweze kufanya kazi zao bila kuwa na hofu. Niwaambia hakuna sababu ya kuogopa, nyinyi ndio wawakilishi wa wananchi. Na ndio maana tunataka wabuni miradi mingi ya maendeleo, wasimamie shughuli za maendeleo, na sisi kama upande wa serikali ambao tunakusaidia tutawapa ushirikiano wa kutosha. Mheshimiwa Waziri, la mwisho kwa sababu muda hautoshi, nikukushukuru tena wewe. Tunakushukuru mno kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Nimesikia maombi ambayo ameyasema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya juu ya barabara, na kwa kweli Arusha hawakupata barabara nyingi kwa muda mrefu kwa sababu waliendekeza majungu, ushirikina na siasa uchwani. Yaani huko ndiko kwa wamebobea. Ni wazee wa shoti. Yaani unaweza kama umeomba kama hapa jambo hapo tumeliomba kwako. Tukichelewa tubidi tukukabe hapa, tuhakikishe tunaenda na wewe mpaka uwanjani. Tukichelewa tunaweza kazunguka mtu huko akasema unajua hata hii barabara unajua. Ukashangaa tena barabara zinaanza kubadilishwa badilishwa. Sasa hapa tutahakikisha msaidizi wako George anatupa sisi simu ili usipate mawasiliano mengine mpaka uwanjani pale ukatutamkia habari ya barabara zetu. Arusha oye! Wamekuwa ni watu ambao wakienda hivi wanazungukana huku, huyu sasa jiulize nyinyi mtaendelea lini? Mheshimiwa, ni aibu kwenye jiji hili kuwa na barabara ndio kitovu chetu. Tukienda kwenye takwimu ya utalii unavyoingizia mapato, yani unajisikia vibaya. Ukiangalia kwenye foreign currency, fedha za kigeni zinazoingizwa kutokana na utalii katika mkoa wetu, hakuna mkoa mwingine wala chanzo kingine kinachotufikia sisi mkoa wa Arusha. Lakini barabara zetu yani zinajulikana za lami, zingine ni juzi tumekupeleka mheshimiwa pale Arusha DC. Yani tunagusa tu kutoka kwenye barabara hii kubwa tunaingia kwenye vumbi. Hilo ni vumbi mheshimiwa, tunakushukuru kwa sababu umekuja kipindi cha kiangazi. Ukija kipindi cha masika hilo ni tope. Maana yake watu hawafanyi nini? Hawapiti. Na sisi tunataka tuwe na hoteli za kitalii katika mkoa wetu. Tunataka tutengeneze vivutio kwamba barabara angalau zifikike. Na mimi naomba kwa pamoja tumshukuru sana Mheshimiwa Waziri. Yaani nilivyo tu ile hoja ya barabara tulivyomuomba na alivyoona, tayari bosi wa barabara wa TAMISEMI ameshushwa hapa Arusha. Maana leo maelekezo atakayotoka pale, tutalala angalau usingizi. Lakini pamoja na hiyo kuna ile barabara ambayo Mheshimiwa Makamu wa Rais aliahidi kupitia Mheshimiwa Rais katika kipindi alipokuwa amealikwa kwa mgeni rasmi Wakati Baba Askofu Molel anasimikwa katika kanisa letu la KKKT, ni miongoni mwa eneo ambalo liko ndani ya Arusha Jiji. Nina imani zitakuwa miongoni mwa zile barabara ambazo TARURA wataanza kukimbiana nazo ili utekelezaji. Na bahati nzuri tuna waziri ambaye ni mtendaji, si waziri mwanasiasa. Waziri mwanasiasa tungepiga porojo hapa alafu baadaye tukaanza kusumbuana, lakini tunaye waziri mtendaji ambaye atatupa dira na mafanikio makubwa. Niliona tu pale kwenye karatasi ulipoandika zile za mkuu wa wilaya, na mimi nikasema ngoja mdogo akiomba, ikifika kwenye mkoa unaomba kidogo, tukija kujumuisha tunaweza kufika kwenye hatua kubwa. Kwa kweli tuna hoteli nyingi nzuri, lakini wananchi wana haki ya kupata barabara nzuri, angalau tufanane na baadhi ya maeneo mengine ambayo yamekuwa yakifanya vizuri. Lakini tumefunga taa, wamefanya kazi nzuri sana halmashauri ya jiji. Tulibanana banana pale wewe kwenye vikao wewe, mpaka taa zimefungwa, na tunataka ziongezwe taa zaidi. Mtu akifika Arusha, sababu mtalii akitembea kuna kamera, kuna taa, anaweza kufanya shughuli zake hata usiku. Kwa kumalizia tu, Mheshimiwa Waziri, lile la uwanja wa michezo ni kweli, na tulivyokuwa na rasi kwenye kikao chetu na tulimuita kamishina wa ardhi, tukamwambia mbona hizi taarifa zinatofautiana, mnataka ukubwa wa alafu hamuelezi matumizi yake, au ndio mambo yetu yale kufa kufaana. Sasa walivyotueleza tuliona mantiki na tukaomba hati waliokuwa nayo Wizara ya Michezo wailete, na tumepata taarifa kwamba ile hati wameleta heka zile 36 mlizo hapa, na wao tukawaambia lazima apatikane mtu anayejikomiti kulipa. Jiji halina ugomvi na kunyinyi kupata ardhi, mlipa fidia ni nani? Hatutaki wilaya zetu ziendelee kuwa na migogoro isiyokuwa na mwisho ya wananchi kudai kulipwa fidia zao, kumbe tulianza danadana kama ambavyo tunahangaika baadhi ya migogoro mingine. Na kwa kweli leo waziri wetu wa michezo tuko naye na ataenda kujikomiti mbele yako kwamba nani mlipaji wa fidia, ili tutoe mzigo mkubwa kuwapa watu wa jiji na kushindwa kufanya shughuli zingine za maendeleo. Baada.